Simfanya njama basi hairuhusiwi. Kwa hivyo hivyo wewe wafanya njama na wafanya hila ili ule katika mwezi wa Ramadhani, kama ikiwa wafanya hila Allah anajua, waambie huruhusiwi kufungua. Sawa. Kwa hiyo msafiri ambaye hakukusudia kwa safari yake kufanya hila ya kufungua, fa in qasada dhalik, akikusudia hilo, falfitru alayhi haramun, kufungua juu yake ni haramu, wasiyamu wajibun alayhi hina idhin, na kufunga labda ya maradhi, dharura, jambo lolote lile limemtokea, kwa akalazimika kusafiri, ataruhusiwa. Au safari yake ni yenye kuendelea kila siku, yeye yuko safarini kila siku, yeye apeleka basi kutoka huku anapeleka anarudisha huku, yuko safarini. Sheria imempa udhuru, imempa khiari baina ya kufunga na kufungua. Kila siku barabarani kutoka Tanga elekea Mbeya, na kutoka Mbeya anakuja Tanga. Kwa hiyo ni mtu msafiri mustamiran ala safari. Sheria imempa khiari baina ya kufunga na kufungua, lakini akipata nafasi atakuja kulipa siku nyingine. Sawa. Kasaiqi tairati wasayarat, kama wale wenye kuendesha ndege, yani mapilot, wasayarati alujra, na mabasi na magari ya kukodisha, kwa maana anapeleka mabasi, anapeleka malori na magari mengineyo, lakini yeye yuko safarini. Liumumi qawlihi ta'ala, kwa kuenea kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, wa man kana maridan, na yoyote atakayekuwa mgonjwa, au ala safarin, au yoyote atakayekuwa safarini, fa'iddatun min ayamin ukhra, basi afungue na atakuja kulipa katika siku nyingine. Kwa maana kwamba jawabu ya sharti ni mahdhuf. Wa man kana maridan au ala safarin falyuftir, na afungue. Fa'iddatun min ayamin ukhar, kisha atalipa katika siku nyingine. Yuridu Allahu bikumul yusra, anawatakia, anapenda Allah kwenu nyinyi wepesi. Alirada bimaana almahabba liannaha iradatun shar'iyya, anapenda Allah kwenu nyinyi wepesi. Wala yuridu bikumul usra, na wala hapendi kwenu nyinyi uzito. Kwa hiyo kama wepesi kwako wewe ni kufungua, fungua. Kama wepesi kwako wewe kufunga, funga. Wa fi sahihaini an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, na kuna katika sahihi mbili kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema, kunna nusafiru ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tunasafiri pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Falam ya'ib as-saimu 'ala al-muftiri, hakumtia aibu, hakumtia kasoro, hakumtia aibu, hakumwaibisha mwenye kufunga aliyefungua, wala al-muftir wala safari ya kutoka mji mmoja kama kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam, au kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam, au Dar es Salaam kwenda Dodoma, ni safari ndefu sana ya siku nyingi, si kwamba uenda mara moja na kurudi. Kwa mazingira yale wakapewa ruhusa. Hivi sasa safari zimekuwa fupi kwa sababu ya barabara nzuri, vipando vina wepesi, lakini pamoja na hivyo nyudhuru ziko pale pale, sheria imekupa ruhusa. Lakini sasa utaangalia, nikitoka hapa mimi kusafiri kwenda Dodoma na nitapata dhiki yoyote ya kufungua? Nikifunga nitapata dhiki au kuna wepesi? Khiari ni yako. Ukiamua kula kula, ukiamua kufungua umepewa ruhusa hiyo. Yaani ukiamua kufunga funga, pia sheria imekuruhusu. Angalia, sasa wasafiri kwa ndege hapa tu masaa 4, masaa 3, alafu wafungua. Naam, dhalika fadlullah yutihi man yasha. Wa fi sahih Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, nakuna katika sahih Muslim kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, yarauna anna man wajada quwwatan fasam fa inna dhalika hasanun, walikuwa wanaona kwamba aliyepata nguvu akafunga kwamba kufanya hivyo ndiyo vizuri. Ajua na yuko na nguvu na anaweza kufunga akafunga, basi atakuwa amefanya vizuri.
Wayarauna anna man wajada dha'fa, na wanaona kwamba alipata udhaifu, alipata unyonge, fa aftara, akafungua, fa inna dhalika hasan, kwamba hilo ni zuri. Wa fi sunani Abi Daud an Hamza bin Amri ibn Amr al-Aslami, imepokewa kutoka na katika sunani Abi Daud kutoka kwa Hamza bin Amr al-Aslami radhiyallahu anhu annahu qala, kwamba yeye amesema, ya Rasulullah inni sahibu dhahrin ualijuhu usafir alayhi wa ukrihi, ewe mtume wa Allah, hakika mimi ni mtu mwenye mnyama ambaye ualijuhu, kuna mualaja kwa maana ya kusuhubiana. Mualaja maana sema fa'alajtuhum ashadda mualaja, nikashindana nao, kushindana nao kukubwa Bani Israili, Musa na wana wa Israili katika jambo la swala. Pia mualaja maana kutibu, lakini sio maana yake hapa, kwa maana uzawiluhu. Mimi ni mtu mwenye mnyama ninayesafiri naye au ninayesuhubiana naye, usafiru alayhi, ninasafiri juu yake, wa ukrihi, na ninamkodisha, wa innahu rubbama sadafani hadha ash-shahr, na hakika mambo yalivyo huenda ukanisadifu mimi mwezi huu, ikawa na mnyama wangu niko safarini, alafu mwezi ukaingia, yani Ramadhana, anakusudia mwezi wa Ramadhani. Wa ana ajidu alquwa, na mimi ninapata nguvu, wa ana shabun, na mimi ni kijana, faajidu bi anna sawma ya Rasulullah ahwanu alayya, ninakuta kwamba saumu, ewe mtume wa Allah, naikuta saumu ya Rasulullah ni nyepesi juu yangu, min an uakhirahu, kuliko kuichelewesha hiyo saumu, fayakunu dainan alayya, kisha likawa ni deni juu yangu. Afa asumu ya Rasulullah, je nifunge ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, a'zamu li ajri, afa asumu ya Rasulullah a'zamu li ajri am uftir, je nifunge ya Rasulullah na hilo liwe kubwa kwa ujira wangu au nifungue? Qala ayya dhalika shi'ta ya Hamza, akamwambia lolote katika hayo unalotaka we Hamza lifanye yani. Wa fi isnadihi dhafun wa lahu shawahid wa lahu aslun fi sahihi Muslim. Hadithi hii katika isnadi yake kuna dhaifu, lakini ina shawahidi nyingi za kutilia nguvu, na asili yake katika sahihi Muslim an Hamzata radhiyallahu anhu qala ya Rasul Allah ajidu bi quwwatan ala siyami fi safari fahal alayya junahun faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hiya rukhsatun, yani rukhsa, faman rukhsatun min Allah faman akhadha biha fahasanun waman ahabba an yasuma fala junaha alayhi, mwenye kushikamana nayo ruksa hiyo, mwenye kukamatana nayo ni vizuri, na anayependa kufunga hapana vibaya juu yake. Iko katika Sahihi Muslim namna hiyo. Fa idha kana sahibu sayyarati al-ujra, basi atakapokuwa mtu mwenye gari ya kukodi, yashuqu alayhi sawmu fi ramadhana, kunakuwa kuzito juu yake kufunga Ramadhani, fi safar, safarini, min ajli al-harri mathalan, kwa ajili ya joto kwa mfano, fa innahu yuakhiruhu ila waqtin yabrudu fihi aljaw, basi hakika yeye ataichelewesha hiyo saumu, yani atafungua, atakuja kulipa katika wakati utakuwa baridi hali ya hewa, ila wakati, mpaka wakati ambao yabrudu fihi aljaw, itakuwa baridi katika wakati huu hali ya hewa, wayatayassaru fihi siyamu alayhi, na kutakuwa wepesi kufunga juu yake. Wal afdalu lilmusafir fi'lu al-ashhal alayhi, na iliyokuwa bora kwa msafiri ni kufanya iliyokuwa jepesi juu yake, minasiyami wal fitri, katika siyamu kufunga na kufungua. Angalia iliyokuwa jepesi. Je, ukiwa wasafiri wewe masafa safari fulani kwenda mahali, ukiamua kufunga, umekaa tu kwenye basi umeamua kufunga, ni bora ni wepesi kwako au kusubiri siku nyingine watu washafungua wewe unakuja kulipa? Lipi lilikuwa jepesi kwako? Fanya. Fa in tasawaya fasawmu afdalu, na yakilingana sawa haya mawili baina ya wepesi wa kufunga na uzito wa kufunga, uzito wa kufunga na wepesi wa kufungua, kama ni sawa tu mambo haya, basi yakilingana sawa, fasawmu afdalu, iliyokuwa kufunga ndio iliyokuwa bora. Limadha?
Li'annahu asra'u fi ibra'i dhimmatihi, kwa sababu ndio kuwa haraka zaidi katika kuitakasa dhima yake, ndio lilokuwa jepesi zaidi katika, au ndio haraka zaidi katika kuitakasa dhima yake, hata kuwa na deni tena huyu. Wa anshatu lahu, na ndio uchangamfu zaidi kwake. Idha sama ma'a nnas, atakapokuwa amefunga pamoja na watu. Li'annahu fi'lu nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hicho ndiyo kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama fi sahihi Muslim an Abi Darda radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika sahihi Muslim kutoka kwa Abu Darda radhiyallahu anhu qal, amesema Abu Darda, kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Ramadhana fi harrin shadidin, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Ramadhani tukiwa katika joto kali. Hatta in kana ahaduna la yadh'u yadahu ala ra'si, mpaka akawa mmoja wetu anaweka mkono wake juu ya kichwa chake, min shiddati alharri, kutokana na joto kali. Wama fina saimun illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abdullah ibn Rawaha, na hakuna kati yetu katika sisi mwenye kufunga isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abdullah ibn Rawaha. Wao tu, sote tulikuwa tumefungua, joto kali. Wa aftara sallallahu alayhi wasallam mura'atan li ashabihi, na aliwahi kufungua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwachunga masahaba zake, kuchunga hali zao. Hina balaghahu, wakati ilipomfikia habari yeye, annahum shaqqa alaihim siyam, kwamba wao imekuwa ngumu juu yao siyam. An Jabir radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja ila Makkah aam al-fath, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoka kwenda Makka katika mwaka wa fathu Makka. Fasama, akafunga, hatta balagha Kuraa al-Ghamim, mpaka alipofikia sehemu inaitwa Kuraa al-Ghamim. Fasama an-nasu ma'ahu, na walifunga watu pamoja na yeye. Faqila lah, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna an-nasa qad shaqqa alaihim as-siyam, hakika watu imekuwa ngumu juu yao saumu, saumu imekuwa ngumu juu yao. Wa innahum yanzuruna fima fa'alta, na hakika wao wanangojea. Yanzuruna kwa maana ya yantadhiruna, wanangojea kile utakachokifanya. Lakini pia ikafaa kusema wanatazama, yote itafaa. Ikiwa nadhara, ikiwa ghairu muadda bi ilah, itakuwa na maana ya lintidhar, lakini pia itakuwa na maana ya kutazama, ala hasabi siyaq. Fadaa biqadahin min ma'in ba'da al-'asr, akaagizia chombo cha maji, ni bilauri ya maji, glasi ya maji baada ya al-'asr, shafika al-'asr, baada al-'asr, fashariba,